We have had a brief meeting with the leadership of the hospital, the chair, the board members, CEO and management, and we have discussed a number of issues that are affecting the hospital. And they have told me that they have a strain on infrastructure, they have a strain on finances, they have a strain on human resources. And from the discussion that we have had, their major, major financial that they depend on is the NHIF. And Kenyans, you know that NHIF has had issues. Kule NHIF nimekuwa na shida mingi. Hata saa hii kazi ile nafanya ni ya goalkeeping. Kuhakikisha nashika mpira zote. Hakuna mtu anascore huko NHIF kwa kuiba pesa ya wananchi. So because of that, that we have had a lot of fraud from hospitals. Zile zina claim duni. Kuna hospitali moja mtu amekatwa mguu ya left mara tatu. So unashindwa huyu binadamu akikatwa tena huwa inamea anarudi ama namna gani? Lakini ni ukora mtupu. Kuna hospitali za private huku nje ambazo ndio zimevuja pesa kutoka NHIF. But I want to confirm that from the records I have seen, Lugulu Hospital is not one of those fraudulent ones. And that means that whatever claims they put in are genuine claims. The CEO has told me that NHIF owes Lugulu 11 million. And we have already had a discussion. Nimepigia CEO wangu wa NHIF, and this morning he has released 3.4 million for Lugulu. So CEO alikuwa amesema hajalipa mishahara for 2 months. Hiyo sitatosha kulipa mishahara ya wafanyakazi. Na inunulie wagonjwa chakula, si ndio? Na inunulie wagonjwa dawa. The balance, we have also agreed with the CEO of NHIF, by end of this week, he's going to release 6.6 million.